Ndugu zangu wa Kristu wa parokia ya Witu/kipini, na wasalimu leo Jumapili ya pili katika kipindi cha Pasaka, Jumapili ya huruma, mwaka wa 2020, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Msemo ni kwenda mbali nenda kwa jamii, kwenda haraka nenda peke yako. Uwezo wa kila mmoja wetu ni muhimu, lakini ushindi wetu uko katika jamii. Katika masomo yetu, wafuasi wake Yesu Kristu baada ya kufa na kufufuka kwake walikuwa na umoja kwa maisha, kwa imani na kwa uchumi. Ingawa walikuwa na shida mbalimbali, lakini waliweza kufaulu juu ya umoja wao katika Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, haya mateso yakiendelea kuzidi, wengine wanakufa. Yesu anachelewa kuja. Wengi wao wakaanza kurudi nyuma, wakamkana Yesu, wakarudi kwa dini ya Kiyahudi, wakaamua kutoweka mali yao pamoja. Ndiyo maana kwa somo la pili Petro anawaambia urithi wao sio wa ulimwengu huu, wa kuoza au kuibiwa au kuzeeka, ni urithi wa milele mbinguni, na ni kwa wale ambao wanaweza kuvumilia majaribu. Kwa Injili Yesu anawapa Roho Mtakatifu ili waweze kuvumilia mateso. Yesu anajitokezea kwa ajili ya Tomaso ili hata wadhaifu kwa imani wasaidiwe, na hayo ndiyo maisha ya jamii. Wakristo wenzangu, mwezi wa Novemba mwaka uliopita, tuliposikia kuhusu coronavirus huko Wuhan, China, tulifikiri ni ya Wachina, mpaka tukasikia inamaliza watu Ulaya, Amerika. Na bila kujua tunasikia Rais Uhuru Kenyatta akitangaza kesi ya kwanza huku Kenya. Anasema lazima watu wanawe mikono na maji na sabuni, watu wasikaribiane, waliorudi kutoka nje ya Kenya wakae nyumbani peke yao siku 14. Haya yote sisi wengi tulifikiri ni mchezo au kitu kidogo. Tulifikiri ni kitu cha siku chache tu, mpaka ikatangaziwa hakuna kuingia wala kutoka kwa kaunti 4 kati yetu. Ndio shida zetu zinaongezeka na hatuoni uponyaji. Kweli sisi wengi tumechoka na hii tabu. Kila habari ni kuhusu korona. Tumechoka kunawa mikono kila wakati, kutotoka kwa nyumba. Tumechoka kukaa bila misa. Tumechoka kutokutana na kutokaribiana. Ndugu zangu wa Kristu wa parokia ya Witu/kipini, ndugu wawili walipigania juu ya kiti cha enzi. Wazee wa kijiji wakaamua kuficha kofia kwa mahali panaitwa msitu wa wakfu, na wakawatuma huko kwamba yeyote atakayekuja na hiyo kofia ndio atakuwa mfalme. Hawa ndugu wakaingia msituni wakitafuta kofia. Kwa bahati mbaya, simba ikawatokezea. Wote wakaelewa, mmoja akiuawa, mwenye atabaki ataweza kupata kofia, yeye ndio atakuwa mfalme. Simba ikamwendea wa kwanza, Mwengine akashika mbio. Wawili wangeweza kuua ule simba kama wangesimama pamoja. Simba kumaliza wa kwanza, alimfuata mwepesi wa pili, na mwisho wa hii hadithi unaweza kumaliza. Ndugu zangu, tunapitia dhalimu nyingi kama jamii, lakini maamuzi ya kila mmoja wetu kutorudi nyuma, kutochoka njiani, kutoanguka njiani, kutoishi kama hatujali maisha yetu au ya wengine, ndio itatuletea ushindi kama jamii katika hii taabu. La sio, ni sisi sote tutaanguka shimoni. Wafuasi wa Yesu Kristu waliweza kufaulu juu ya umoja wao, wakijua kufaulu ni kila mtu kwa uwezo wake kwa ajili ya jamii. Kanisa la Mungu linasimama leo sababu ya Ekaristi Takatifu. Kila mmoja wetu ikiwezekana ajaribu kufikia Ekaristi Takatifu. Wenzetu ambao wameboeka, wamechoka, wako na wasiwasi sana, huu sio wakati wa kuwatupa nje au kuwaacha au kuwafukuza, walakini ni wakati wa kuwasaidia, kuwabembeleza, kuwafunza umuhimu wa kutii maelezo ya kusaidia juu ya ugonjwa huu. Hasa Jumapili hii tunaposhutumu huruma ya Mungu juu yetu. Huu si wakati wa kila mtu kwa uwezo wake na Mungu kwa sisi sote. Ni wakati wa kila uwezo kwa jamii. Ndugu zangu wa Kristu wa parokia ya Witu Kipini, tusiposhirikiana kwa umoja, tutapumzika na umoja makaburini. Tuombe Mungu atusaidie na neema yake kuunganisha mikono kwa umoja, na kupitia Roho Mtakatifu tutashinda kwa jina la Yesu. Mungu awabariki, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.